Si tutatengeneza? Na tunaanza next month, hii mwezi wa 11, mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit. Alafu nimesema ikifika Mau Summit tunataka branch ingine iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende branch ya Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Ndio tufungue nchi yetu, usafiri ikuwe rahisi, tufanye biashara, tuinue uchumi, tufukuze umaskini, Kenya iinuke. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Kongasis? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vile vile leo asubuhi nimekuwa na waziri wa mambo ya kawi ama stima. Tunajua sehemu hii yenu kuna watu wengi hawajapata stima. Si ni kweli? Na tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion for now. Manyumba 22,000 tuunganishe stima. Na mimi nataka huyu mrembo wenu Martha apangane na waziri wangu ndio tujue sehemu gani bado iko giza. Tupeleke stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo kwa giza. Si tuweke mataa, tuweke mwangaza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Jambo la nne ambaye nimekuja hapa leo, mimi najua hapa Nakuru juzi tumeanza kupatiana title deeds ya mashamba. Leo mimi naenda kupatiana title deeds ya watu wa Kiptangwanyi. Mimi najua nyinyi watu wa Oljorai mnangojea title deeds zenu. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Mimi najua tumekuwa na shida kidogo hapo ya watu wa Limuru, watu wa sehemu hiyo, namna hiyo, namna hiyo, lakini sasa tumekubaliana wale watu tutawatafutia pesa, alafu nyinyi tuwapatie mashamba ambayo muko nayo, na tumepangana na nyinyi, tunataka wananchi waishi hapa kwa amani. Tumekubaliana jameni? Lakini hata nyinyi mjipange vizuri. Saa zingine mnanisukuma sana, mnaenda mnagawa shamba ya watu, mnaenda mnafanya, mnaniletea tabu mingi. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi pia tuwe na taratibu ndio tuweze kupangana, kwa sababu sehemu hii yenu ni sehemu iko na rotuba. Tunataka muzalishe chakula ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mnajua tumepunguza gharama ya mbolea kwa sababu njia ya kuondoa njaa Kenya ni kusaidia mkulima azalishe chakula, si ni kweli? Na nyinyi ni wakulima wa bidii. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana na nyinyi, tutasaidiana na nyinyi, tuendelee mbele pamoja, si ndio jameni? Si namna hiyo? Kwa hivyo watu wa Oljorai mungoje kidogo tu, nitarudi hapa na title deed zenu. Tumekubaliana? Haya, mimi ninajua ya kwamba tunajenga soko huko Kiptangwanyi, na nyinyi tena mnasema mnataka soko hapa kwenu. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, si ndio? Yaani soko ile tunatengeneza Nakuru ni soko 25. Tumetumia pesa shilingi bilioni 3 ya serikali. Mimi nataka niwaulize swali. Ile serikali ingine ilijenga soko ngapi hapa Nakuru? Iko soko wamejenga? Sasa mbona mnanisukuma sana? Ama niongeze hii yenu ikuwe 26? Ay, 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 ay. Sasa mara barabara ni kinyasa, mara sijui soko imefanya namna gani. So nijenge soko? Nijenge soko? Nijenge soko? Basi nitajenga soko. Sawa sawa. Lakini mi naona ni kama huyu Martha Wangari ndiye amewachochea hii maneno ya soko. Lakini hata na hivyo tutajenga soko hapa. Muko na mahali ya kujenga soko? Iko wapi? Hapa nyuma. Na nyinyi mnajua geography hapa sana. Hapa nyuma iko mahali ya soko. Haya, hiyo soko mnipatie wiki 2 nitatangaza kandarasi ya kujenga soko hiyo yenu. Ai, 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 ai. Hey, Na mko na network, mi naona network yenu iko juu sana. Eh? Mko juu sana.